AL-ARBA'UWN AN-NAWAWIYYA.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. Uislamu umejengwa kwa mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah, kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami salah, na kusimamisha sala, wa itai zakah, na kutoa zaka, wa haji bait, na kukusudia Alkaaba kwa ibada, wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhani. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. An Abi Abdirrahman, hadhihi kunya, wa Abdullah ibn Umar ismu ala, kunyatuhu Abu Abdirrahman. Ibn Umar kunya yake ni Abu Abdirrahman. Wal kunya kullu ma suddira bi abin au ummin au akhin au khalin au ma ashbaha dhalik. Alkunya ni kila jina lililoanzwa kwa ab au um, Abu Huraira, Abu Salim, Abu Saleh, Abu Fulan, na ummu kadhalika, Ummu Kulthum, Ummu Alkhair, hii inaitwa kunya. Walalam ismu yuayinu almusamma mutlaqa, alam ndio hilo jina lenyewe, Abdullahi au Saleh ndio alam. Na asli ya kunya ni mtu kuita jina la mtoto wake wa kwanza. Jina mtoto wake wa kwanza ndio inakuwa ni kunia yake. Abu fulani, huyo fulani iwe ni mtoto wake wa kwanza. Na hii ni sunna, hata kama mtu hana mtoto, hata kama mtu hajazaa, anatakiwa ajiite kunia. Mama Aisha radhiallahu anha ilipokuwa hakuzaa, lakini pia ana kunia, anaitwa Ummu Abdillah, Ummu Abdillah, pamoja na kwamba hajazaa Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo hii ni sunna mtu kujiwekea kunia hata kama hajaoa au hata kama ameoa hajazaa, ajiwekee kunia yake. Radhiyallahu anhuma lamma qal عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، يقول الشيخ ابن تيمين: قال العلماء إذا كان الصحابي وأبوه مسلمين فقل رضي الله عنهما. Sahabi na baba yake wote ni Waislamu, sema radhiyallahu anhuma, kama huu Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Wa idha kana as-sahabiyu musliman wa abuhu kafiran faqul radhiyallahu anhu. Ikiwa sahabi ni Muislamu baba yake ni kafiri, sema radhiyallahu anhu peke yake huyu Muislamu, si radhiyallahu anhuma, kwa sababu kafiri haombewi Mungu, kafiri haombewi Mungu, sababu lakini Muislamu anaombewa Mungu. Huwezi ukamwambia kafiri radhiyallahu anhu, la. Kwa hiyo sahabi ikiwa yeye ni Muislamu babake ni kafiri, unasema radhiyallahu anhu peke yake. Bunya alislamu ala khamsi, ay khamsi da'aim, nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Yaqulu Sheikh, shahadati yajuzu fiha wajhani fil i'rab. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsin, shahadati au shahadatu, njia zote mbili za juzu, rafi na dhammi.
Alawwal aldhammu shahadatu, bunya alislamu ala khams, shahadatu an la ilaha illa Allah binaan ala annaha khabarun limubtada'i mahdhufin wattaqdiru hiya shahadatu an la ilaha illa Allah. Unaposema bunya alislamu ala khamsin, shahadatu ukarufaisha ta, shahada ikawa ni marfu. Kwa nini? Ma wajhu rafi'i khabarun limubtada'in mahdhufin taqdiruhu hiya shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala, zote hizi zinakuwa ni marfu. Wa iqamu saa wa itau zaka wa hajjul bait wa saumu Ramadhan. Mafhum? Tafahamunani? Wathani alkasru, shahadati, shahadati ala annaha badalun min qawlihi khams, bunya alislamu ala khamsin, shahadati hi shahadati biljarri badalun min khamsi. Fahimtum? Badal min khamsi, wal khamsi majrur, wa shahadi kadhalika yakunu majrur li'annahu badalun minhu, badalun min qawlihi khams, wa hadha albadalu badalu ba'dhin min kulli, hadha badalu ba'dhin min kulli, lianna khams hiya kullu hadhihi al-arkan, wa shahadati badal ni ba'd ya hizi tano, بعض هذه الأركان الخمس شهادة أن لا إله إلا الله. إذن هذا يسمى بدل بعض من كل، وستدرسون في النحو الدال. وقد سبق الكلام على الشهادتين وإقام صلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان في شرح حديث جبريل عليه السلام tuliyosoma jana. Imetangulia sharhi ya kuelezea nguzo hizi tano za Uislamu kama tulivyozielezea jana. Ash-shahadatani nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil janan. Ash-shahadatani nutqun bil lisan wa i'tiqadun bil janan, ni kutamka kwa ulimi na kuitakidi moyoni. Mtu anapotamka shahada mbili azitamke kwa ulimi na moyoni pia aitakidi. Iqamu sala alamun badaniyun yashtamilu ala qawlin wa fi'lin wa ma qad yajibu min almal liikmali salati fa innahu la yu'addu minha, wa illa famin almalum annahu yajibu alwudu'u lis-salah, wa idha lam tajid ma'an fashtari ma'an bithamanin. Wa min almalum aidan annaka satasturu al'awra fi as-salah وتشتري السترة بمال، لكن هذا خارج عن العبادة. ولذلك نقول إن الصلاة عبادة بدنية محضة. Sala ni ibada ya mwili, ibada ambayo inatekelezwa kwa mwili. Sawa sawa, sala ni ibada inayotekelezwa kwa mwili. Itau zakat ibadatun maliya la badaniya, kutoa zaka ni ibada ya mali, si ibada ya mwili. Wa kaunu lghaniyi yajibu an yusilaha lilfaqir wa rubbama yamshi wa rubbama yastajiru sayyara, hadha amrun kharijun an alibada. Walihadha law kana alfaqiru inda alghaniyi a'tahu ad-darahima mubashara biduni ayi amalin. Idhan az-zakatu ibadatun badaniya, maliya. Zaka ni ibada ya mali, si ibada ya mwili. Hata kama utakwenda kuwapa hao wanaopewa zaka, lakini zaka inaitwa ni ibada ya mali. Saumu Ramadhan ibadatun badaniya. Saumu ya Ramadhan ni ibada ya mwili ambapo mtu anafunga kwa mwili wake. Lakin min naw'in akhar salatu badaniya li'annaha fi'lun wasiyamu badaniyun, lakinahu kaffun wa tarkun, ni kuzuia na kuacha vyenye kufunguza. Thumma hajjul bait, hal yatawaqafu alhajju ala badhli almal? Fihi tafsilun. Alhajju ni ibada ya mali au ni ibada ya mwili? Nasema fihi tafsilun. Idha kana linsanu yahtaju ila shaddi rahlin ihtaja ila almal Lakin hadha khariju al-ibada wa hadha min jinsi alwudhu'i lis-sala. Ikiwa mtu anahitajia kufunga mizigo, anahitajia mali, lakini hili liko nje ya ibada, na hii ni katika jinsi ya wadhu lisala, chombo cha kutawadhia kwa ajili ya sala. Wa idha qaddarna anna ar-rajula fi Makkah fahal yahtaju ila badhli al-mal? Aljawabu idha kana yastati'u an yamshi ala rijlayhi fala yahtaju ila badhli al-mal wan-nafaqa min al-akli wash-shurbi la budda minha hatta wa in lam yahujja. Yani hii maelezo haya ni kuisahau kwamba je, haji ni ibada ya mwili au ni ibada ya mali? Baadhi ya maulama wanasema haji ni ibada ya mali na ya mwili, sababu unatekeleza zile ibada kwa mwili wako na wewe unahitaji mali ili uende haji. Lakini kama mtu yuko pale pale Maka hahitaji kutoa mali, hapo itakuwa ibada ile ni ibada ya mwili bila kuwa ni ibada ya mali. Kwa hiyo maulama wanazisemea ibada hizi kwamba kuna nyingine ni ibada za mali, yani kutumia mali kama hiyo kutoa zaka, na kuna ibada nyingine ni ya mwili kama hiyo sala, watekeleza sala kwa mwili wako, saumu waitekeleza kwa mwili wako. Kwa hiyo sala ni ibada badania, na saumu kadhalika ibadatun badaniya. Ama zakatu fahiya ibadatun maliya. Alhajju hiyo ibada maliya wa badaniya ahyanan. Yaqul fatanawwa'at hadhihi ad-da'aib al-khamsu ala hadhihi al-wujuh, kwa zipishana na kutofautiana hizi nguzo tano kwa njia hizi. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen lidhalika alhajj indi mutaraddadun baina an yakuna ibadatan badaniya ibadatan badaniya maliya, wa ala kulli hal fahuwa imtihanun. Kwa kila hali ni mtihani. Ibada zote yaqulu Sheikh ni mtihani. Yaqul fatanawwat hadhihi ad-da'im al-khamsu ala hadhihi al-wujuh takmilan lilimtihan, لأن بعض الناس يسهل عليه أن يصوم ولكن لا يسهل عليه أن يبذل قرشا واحدا. Baadhi ya watu ni kwake ni wepesi kufunga, lakini ni uzito kwake kutoa kirshi moja akaitoa sadaka. Na baadhi ya watu ni wepesi kwake kuswali, lakini ni uzito kwake kufunga. Kwa hiyo hizi nguzo zote yakulu ni imtihan, mtihani kwa watu. Kuna wengine kufunga kwao ni rahisi, lakini kuswali ni uzito. Kwa hiyo nguzo hizi zote ni mtihani kwa viumbe. Badhul mal, kutoa maji, kutoa mali katika zaka. Mali ni kitu kinachopendwa na watu. Kwa hiyo ile kutoa pia ni mtihani, kutoa hii zaka. Kuna baadhi ya watu wana mali zao lakini hawatoi, hawatoi, wameshindwa na mtihani wa kutoa zaka. Kwa hiyo ibada zote hizi na nguzo zote za Uislamu ni mtihani kwa watu, wanajaribiwa. Mtihani ni ule kujaribiwa watu kwamba watafaulu au watafeli katika mtihani huo. Idhan hadhihi arkanu lislami alkhamsa allati waradat fi hadithi Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma. Alhadithu arrabi' an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق, ni mkweli mwenye kusadikiwa. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Mtume anasema hakika mmoja wenu linakusanywa umbo lake katika tumbo la mama yake kwa muda wa siku 40 ni nutfa, ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, Kisha linakuwa ni kipande cha damu kama hivyo, yani siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni pande la nyama kama hivyo, ni muda wa siku 40. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujmau khalquhu fi batni ummihi, linakusanywa umbo lake katika tumbo la mama yake, 40 yauman nutfa, siku 40 ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni pande la damu kama hivyo ya siku 40. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni pande la nyama kama hivyo kwa muda wa siku 40. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha linapelekewa umbo hilo la mwanadamu, linapelekewa malaika baada ya siku 40 mara tatu. 40 mara tatu ni ngapi? 120. Siku 120. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anapelekewa malaika, lile umbo lile linapelekewa malaika. Fayamfukhu fihi ruh, anavivia roho. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, na anaamrishwa malaika huyo kuandika matamshi manne. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake umbo hilo na mtoto huyo. Wa ajalihi, na ajali yake, kwamba ni muda gani atakaoishi, ni miaka 20, miaka 50 au chini ya hapo. Wa amalihi, pia na amali zake, kwamba atakuwa na amali gani huyu mtoto. Wa shaqiyin au sa'id, na muovu au mwema, pia naandikwa ile kwamba huu ni muovu au ni mwema. Haya ndiyo matamshi manne anayoandikiwa kila mtu ambaye hajazaliwa baada ya siku 120, linaandikwa umbo hilo. Malaika Jibril anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumtia roho, halafu kuandika mambo haya manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun au sa'id, na kwamba huu ni muovu au ni mwema. Wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, Allah Mtume anasema na hapa kwa ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka isiwe baina yake na baina ya pepo isipokuwa dhiraa moja tu. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandishi yatamtangulia. Fayamalu biamali ahli nnari fayadkhuluha, atafanya amali za watu wa motoni, fayadkhuluha, ataingia motoni. Wa inna ahadakum, na hakika mmoja wenu, la ya'malu biamali ahli nnar, atafanya amali za watu wa motoni, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka isiwe baina yake na baina ya moto isipokuwa dhiraa. Fayasbiqu alayhi alkitab, maandishi yatamtangulia. Fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, na huu naye atafanya amali za watu wa peponi, fayadkhuluha, aingia peponi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yaqulu Sheikh Ibn Uthaymeen qawluhu haddathana, aliposema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu haddathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Qala Sheikh haddatha wa akhbara fi al-lughati al-arabiyya bima'nan wahid, haddathana wa akhbarana bima'nan wahid, wa hiya kadhalika inda qudama'i al-muhaddithin, kwamba bima'nan wahid inda qudama'i al-muhaddithin, kwa watu wa hadithi wa zamani ina maana moja, hadathana wa akhbarana. Lakin inda almutaakhirin min almuhaddithin yufarriquna baina hadathana wa akhbarana. Hawa waliokuja nyuma maulama wa hadithi wanafarikisha baina ya hadathana na akhbarana. Yaqul wa ilmu dhaka madhkurun fi mustalah alhadith, ujuzi wa hayo umetajwa katika mustalah alhadith. Qawluhu wa huwa as-sadiqul masduq, Aljumlatu hadhi muakkida wa huwa as-sadiqul masduq, jumla hii inasisitiza liqaulihi Rasulullah, hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, na yeye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Kwa nini kaongezea wa huwa as-sadiqul masduq? Kwa nini? Taakidan, kwa kutilia mkazo. Hii ndiyo maana hadhi jumla muakkidatun liqaulihi Rasulullah, lianna man i'tarafa biannahu Rasulullah i'tara biannahu sadiqun masduq. Yule anayekiri kwamba huu ni mtume wa Allah pia atakiri kwamba huu ni sadiq, mkweli mwenye kusadikiwa. Wa huwa sadiqu ay fima akhbara bihi, almasduqu fima ukhbira bihi, ni mwenye kusadikishwa katika aliyoelezewa. Fa idha qulta qadima zaidun wa kana qadiman, fahuna yuqalu lilmukhbiri innahu sadiq. Wa idha haddathani insanun wa qala qadima zaidun wa huwa sadiqun, fanahu yuqalu lahu masduqun ay mukhbirun bisidqi, mwenye kuelezea ukweli. Hapa anaelezea mfano hii kuelezea as-sadiqul masduq. والنبي صلى الله عليه وسلم وصفه كذلك تماما، فهو صادق فيما أخبر به ومصدوق فيما أوحي إليه عليه الصلاة والسلام. Mtume صلى الله عليه وسلم sifa zake ni hivyo hivyo kamili, yeye ni sadiq katika aliyoelezea ni mkweli, halafu ni masduqun, mwenye kusadikiwa katika yale aliyopewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. وإنما ذكر ابن مسعود رضي الله عنه هذه الجملة لأن التحدث عن هذا المقام من أمور الغيب التي تخفى، وليس في ذلك الوقت تقدم طب حتى يعرف ما يحصل. Asema Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ametaja jumla hii kwa sababu kuzungumzia katika makamu haya ni katika umurul ghaib, mambo yenye kujificha ambayo takhfa, hujificha. Walaysa fi dhalika alwaqti taqaddumu tibbin hatta yu'rafa ma yahsulu. Asema hakuna katika wakati huo maendeleo ya utabibu daktari mpaka ijulikane yaliyopatikana. Wa hunaka ma huwa fawqa ilmi tibbi wa huwa kitabatu rizqi wal ajali wal amal. Kuelezea mambo haya ni katika umurul ghaib, mambo yaliyojificha, kwamba mmoja wenu linakusanywa umbo lake katika tumbo la mama yake kwa muda siku 40 ni nutfa, kisha siku 40 nyingine ni kipande cha damu, kisha 40 nyingine kipande cha nyama. Hii ni katika umurul ghaib. Wakati huo hakuna mambo ya udaktari kwamba wamechunguza mpaka wameona hivyo. Sasa mambo haya ya sasa hivi kwamba madaktari wanapiga sijui scan sijui na kuangalia mtoto yule sijui ni mwanamume au ni mwanamke, hili jambo lawezekana, inawezekana kujua hivyo, lakini kujua haya mengine hawayajui. Hawezi wakajua riziki ya mtoto huyu, ajali yake, atakufa msiku gani au mwaka gani, hilo hawezi kujua madaktari ha? Wala kwamba huu ni mwema au ni muovu, hilo hawawezi kujua kabisa. Umefahamu eh? Qauluhu sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, wa dhalika anna al-insana idha ata ahlahu fahadha al-ma'u al-mutafarriqu yujma'u. Asema mtu akimuingilia ahli yake, yale maji yale yanayoingia yenye kufarikiana ya kutawanyika yanakusanywa. Wa kaifiyatul jam'i lam yudhkar fil hadith, lakini namna ya kukusanywa yale maji yale manii haikutajwa katika hadithi. Waqila inna at-tibba tawassala ila ma'rifati ba'd ash-shay' an takawuni al-ajinna, fallahu a'lam. Inasema kwamba huu daktari wa kisasa umefikia kujua baadhi ya kitu ya kufanyika yule mtoto au wale watoto wa matumboni wanafanyika vipi. Wanasema baadhi wanajua baadhi ya kitu katika hayo, fallahu a'lam.
Qawluhu sallallahu alayhi wasallam 40 yawman nutfa, ay qatratan min almani, tone la mani. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni pande la damu kama hivyo, yani kwa muda wa siku 40. Wa hal yantaqilu faj'atan min an-nutfa ila al-alaqa, je hapo hapo linagura kwa ghafla kutoka katika nutfa kwenda alaqa? Aljawabu la, bali yatakawanu shay'an fa shay'an, linakuwa kitu yani kidogo kidogo, fayahmaru, linakuwa jekundu, hatta yasila ila alghaya fi alhumra fayakunu alaqa, yale maji yale manii yanakuwa kidogo kidogo kutoka katika nutfa, yani tone la manii kwenda katika kipande cha damu. Asema inaanza kuwa jekundu yale maji mpaka ifikie mwisho wa wekundu, halafu ndio inakuwa ni kipande cha damu. Wal alaqa hiya qit'atu dami alghalidh, kipande cha damu kilicho ghalidh, kilicho kizito. Wa hiya dudatun ma'rufatun tura fil miyahi rakida. Thumma yakunu mudghatan min mithla dhalik, kisha linakuwa ni pande la nyama kama hivyo, ay 40 yauman, muda wa siku 40. Walmudgha hiya qit'atu lahmin, kipande cha nyama, biqadri ma yamdaghu al-insan, kipande cha nyama ambacho kiasi cha mtu aweza akakitafuna, sio pande la nyama kubwa, ni kipande cha nyama kidogo tu kiasi cha kwamba mtu anaweza akakitafuna. Wa hadhihi almudgha tatatawaru shay'an fa shay'an, kipande hiki cha nyama kinaendelea kidogo kidogo. Walihadha qala Allahu ta'ala thumma min nutfatin thumma min alaqa thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa faljami'u yakunu 120 ay 4 ashhur. Kwa zote hizo inakuwa ni muda wa siku 120, miezi minne. Baada ya miezi minne ndio thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anapelekewa malaika. Walmursilu huwa Allahu rabbul alamin azza wa jalla, Allah ndiye anempelekea malaika huyo mtoto katika tumbo. Fayursalu almalaku ila hadha aljanin, malaika anapelekwa kwa huyu mtoto katika tumbo. Wa huwa wahidul malaika, malak ni wahidul malaika, almalaika jam, mufraduhu malak. Aliposema thumma yursalu ilayhi almalak, malak ni mufrad, jam'i malaika. Walmuradu bihi jinsu la malakun muayyanun, asema makusudio hapa ni jinsi ya malaika, si malaika maalumu. Anasema sio malaika maalumu. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam fayanfukhu fihi ruh, halafu anavivia roho kwa lile umbo. Arruhu ma bihi yahya aljismu, ruhu ni kitu ambacho mwili unapata uhai kwa ruhu. Wa kaifiyatu nafkhi Allahu a'lamu biha, namna ya kuvivia huko Allah ndiye anayejua zaidi. Walakinahu yanfukhu fi hadha aljanini ruha wa yataqabbalu aljismu, lakini malaika huyu anavivia katika mtoto huyu wa tumboni, anaivivia roho na mwili unaikubali roho hiyo. Waruhu suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anha faamarahu Allahu an yaqul wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi. Mtume sallam aliuliziwa kuhusu roho na malai na wale Makureish, Allah akamwamrisha aseme hivi, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, sema roho ni katika mambo ya Mola wangu, mimi sijui roho iko vipi. Farruhu min amri llah ay min sha'nihi, roho ni katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi fahuwa alladhi yakhluquha, yeye ndiye anayeiumba hiyo roho azza wa jalla. Wama utitum min ilmi illa qalila. Tayib, wa yu'maru almalaku bi arba'i kalimat, Mtume anasema anaamrishwa huo malaika baada ya hiyo miezi minne kuandika matamshi manne. Wal amiru huwa Allahu azza wa jalla, mwenye kumwamrisha malaika ni Allah azza wa jalla, anamwamrisha aandike matamshi manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi Wa amalihi wa shaqiyun au sa'id. Anamwamrisha kuandika riziki yake, yani kula, kunywa, mavazi, maskan, markubi, yote yale ndiyo riziki yale. Yote yale ni riziki, kwamba huyu atakuwa na gari, huyu atakuwa na ndege, ndiyo hiyo riziki. Wa alihi, na ajali yake, yani muda wa kubakia kwake ulimwenguni. Anaandikiwa pia ajalihi, yani muda wa kubakia kwake pale ulimwenguni. Wanasu yakhtalifuna fil ajal ikhtilafan mutabayina, watu wanakhtalifiana katika muda huu ikhtilafu ya wazi. Kuna katika watu man yamutu hina alwilda au wilada, kuna anayekufa wakati wa kuzaliwa. Wa minhum man yuammaru ila mi'ati sana min hadhihi al-umma, kuna katika watu wanaopewa umri mpaka miaka 100 katika umma huu. Amma man qablana min al-umam fayuammaruna ila akthara min hadha, ama watu waliokuwa katika kabla yetu katika umma wao wanapewa umri zaidi ya miaka 100. Falabitha Nuhun alayhi salam fi qaumihi alfa sanatin illa 50 ama. Nabii Nuh alikaa kwa jamaa zake miaka 1000 isipokuwa miaka 50, miaka 950 Nabii Nuh alikaa. واختيار طول الأجل أو قصر الأجل ليس إلى البشر وليس لصحة البدن وقوام بدن، إذ قد يحصل الموت بحادث والإنسان أقوى ما يكون وأعز ما يكون، لكن الآجال تقدرها إلى الله عز وجل. Hii mida ya kuishi yote ni makadirio ya Allah azza wa jalla, si kwa sababu ya uzima wa mtu anaishi miaka 100, si kwa sababu ya ujanja wake na werevu wake na elimu yake. La, alajalu kulluha taqdiruha ila Allahi azza wa jalla, wa hadha alajalu la yataqaddamu lahdha wala yataakhar, na muda huu hautangulii wala hauchelewi hata kitambo kidogo. Fa idha tamma alajal intahat alhaya, muda ukikamilika uhai sasa umemalizika. Yaqulu Sheikh, wa adhkuru lakum qissatan waqa'at fi Unaiza. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nakutajieni kisa kilitokea kule Unaiza. Marra dabbabun ay darajatun nariya bitaqatu wa idha bisayaratin turidu an taqta'a فوقف صاحب الدباب ينتظر عبور السيارة، والسيارة وقفت تنتظر عبور الدباب، ثم انطلق جميعا فصدم الدباب ومات الراكب الرديف الذي واء السائق. Mfahamu? Pikipiki yasema ilikuwa inataka kupita na kuna gari nayo inataka kupita, wote wakasimama, kila mmoja amngojea mwenzake. Akasimama yule mwenye pikipiki anangojea ipite ile gari, na gari nayo ikawa imesimama inangojea ipite ile pikipiki. Kisha wote wawili wakenda. Baada ya kwamba kila mmoja amngojea mwenzake, sasa kila mmoja aona siri anisubiri, wacha mimi nende sasa. Sasa kila mmoja akaondoka, wakagongana wote. Wamata rakibu raifu alladhi waraa as-saiq, alikufa yule aliyepanda nyuma, nyuma yule dereva ndiye aliyekufa. Fataamal al'an waqfa hadhihi ad-daqiqa, waqif hadhihi ad-daqiqa min ajli istikmali al-ajal. Subhanallah, aliyekufa ni yule aliyepakizwa na yule mwenye pikipiki nyuma, ndiye aliyekufa, dereva zima ajal. Qala Allahu ta'ala, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Wa qala sallam, innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakuna nafsi yoyote itakayokufa mpaka imilishe riziki yake. Wa amalihi yu'maru bi arba'i kalimati birizqihi wa ajalihi wa amalihi.
Ay ma yaktasibuhu min al-a'mali al-qawliya wal-fi'liya wal-qalbiyya maktubun ala al-insani al-amal, yote atakayoyafanya amali zake, ibada zake za maneno, ibada za vitendo, ibada za moyoni, yote hii amali yote imeandikwa kwa mtu. Qauluhu sallallahu alayhi wasallam wa shaqiyun au sa'id, hadhihi nihaya, hii ndiyo mwisho. Wasaidu huwa alladhi tamma lahu alfarahu wassururu, washaqiyu bilaks, Said ni yule ambaye imetimia kwake furaha na muovu ni kinyume cha hivyo. Fannihayatu imma shaqa wa imma saada, mwisho ima ni uovu au wema. Fanasaluhu subhanahu an yaj'alana min ahli saada. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu. Yaqulu hadhihi aljumla qila innaha murajatun min kalam ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa laysat min kalam an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hii ni idraje. Wallahi fawallahi alladhi la ilaha ghayru, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, jumla hii qila ni kwamba ni mudraja, imezidishwa. Hii ni katika maneno ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, si katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. يقول وإذا اختلف المحدثون في جملة من الحديث أمدرجة هي أم من أصل الحديث، فالأصل أنها من أصل الحديث، فلا يقبل الإدراج إلا بدليل لا يمكن أن يجمع به بين الأصل والإدراج. وعلى هذا فالصواب أنها من كلام النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك قال الشيخ قيل إنها مدرجة, imesema kwamba hii jumla hii imeongezewa ni katika maneno ya Ibn Mas'ud, lakini yakulu la yuqbalu hadha al-idraj illa bidalilin, idraji hii haikubaliwi isipokuwa kwa dalili ambapo la yumkinu an yujma bihi min al-asli wal-idraj. Wa ala hadha fas-sawabu annaha min kalami an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni katika maneno ya Mtume, si idraj. قوله صلى الله عليه وسلم فوالله الذي لا إله غيره هذا قسم مؤكد بالتوحيد. Hii ni qasam, kiapo kimesisitizwa kwa tauhid. Fawallahi alladhi la ilaha ghairu, hiyo ndio tauhid. Fawallahi, alwao huna harfu qasam. Fawallahi alladhi la ilaha ghairu. إذن فوالله والتوكيد الذي لا إله غيره، أي لا إله حق غير الله. وإن كان توجد آلهة تعبد من دون الله لكنها ليست حقا، كما tulivyosema jana takdiri yake la ilaha illa Allah, takdiri yake la ilaha haqqun illa Allah. Khabari ya la ni mahdhuf, takdiruhu haqqun, sababu kuna wao wengi wa batil, kwa hapa panakadiriwa, pana takdiri ya haq. Kama qala Allahu azza wa jalla am lahum alihatun tamnauhum min duna la yastati'una nasra anfusihim. Wa qala azza wa jalla dhalika bi anna Allaha huwa alhaq wa anna ma yad'una min dunihi albatil. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi, yani afanye amali njema mpaka isiwe baina yake na baina ya pepo isipokuwa dhiraa, ay hatta yaqruba ajaluhu tamaman. Walaysa almaana hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fi martabati alamal, لأن عمله الذي عمله ليس عملا صالحا، كما جاء في الحديث إن أحدكم لا يعمل بعمل الجنة فيما يبدو للناس، katika yaliyodhihiri kwa watu, wa huwa min ahli nnar, hakika mmoja wenu atafanya amali za watu wa peponi katika yanayodhihiri kwa watu, lakini si katika watu wa motoni. Wa huwa min ahli nnar, si katika watu wa peponi, lakini zile amali kwa zinavyodhihiri kwa watu ni kama ni watu peponi zile amali, lakini si katika watu wa peponi, huyo ni katika watu wa motoni mtu mwenyewe.
Liannahu ashkala ala ba'dhi an-nas kaifa ya'malu bi'amali ahli al-janna hatta ma yabqa bainahu wa bainaha illa dhira' thumma yasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulha. Hii inatatiza kwa baadhi ya watu, yani vipi mtu afanye amali za watu wa peponi mpaka isibakie baina yake na baina ya pepo isipokuwa dhiraa, halafu maandishi yatamtangulia afanye amali za watu wa motoni aingie motoni. Shanifahamu, inatatiza. Fanaqulu amila biamali ahli aljanna fima yabdu linnas, huyu alifanya amali za watu wa peponi katika yanayodhihiri kwa watu, watu wanaona kama zile amali za watu wa peponi na huyu ni mtu wa peponi, kumbe sivyo. Shafahamu? Walam yataqaddam walam yasbiq walakin hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' ay yadnu ajaluhu annahu qaribun min almaut, yuko karibu na kufa. Fayasbiqu alayhi alkitabu, maandishi yatamtangulia. Fayamalu biamali ahli nar, atafanya amali za watu wa peponi. Fayadau al-amala al-awwal alladhi kana ya'maluhu, atawacha zile amali za kwanza njema alizokuwa akizifanya. Wadhalika liwujudi dasisatin fi qalbihi waliyadhu billah, halafu ndipo aingie motoni. Mafhum hadha alkalam? Ha? Mafhum maana hadhihi alibara? Naam. Kitu kilichoingia katika moyo wake ndio dasisa. Dasisa ni kitu kilichoingia katika moyo wake kikamzuzua, kikamondosha na amali njema, akawa anafanya amali mbaya. Min fawaidi hadha alhadith husnu uslubi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, uzuri wa uslub wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa kalimatihi وكلماته كأنما تخرج من مشكاة النبوة، كلمات عذبة مهذبة، maneno matamu yenye kutakaswa. Wanzur ila al-athari alwaridi anhu, na angalia athari inayokuja kwake. Man sarahu an yalqa Allah ghadan musliman falyuhafidh ala hadhihi salawati haythu yunada bihinna ila akhiri hadha al-athar kaannama yakhruju min mishkati an-nubuwa, kama kwamba maneno haya yanatoka katika nuru ya utume, maneno ya Ibn Mas'ud. Man sarahu an yalqa Allah ghadan musliman, ambaye inamfurahisha kukutana na Allah kesho hali ya kuwa Muislamu, falyuhafidh ala hadhihi salawati haithu yunada bihin, na dumu juu ya sala hizi tano wakati zinapoadhiniwa. Kwa husnu uslubi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, alipoanza kusema hadathana, alianza kusema vipi? Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Alfaida athaniya annahu yanbaghi lilinsani an yuakkida al-khabara alladhi yahtaju an-nasu ila tawkidihi biayi naw'in min anwa'i tawkidat. Inatakiwa kwa mtu kuisisitiza habari ambayo watu wanahitaji isisitizwe, aisisitizwe kwa sampuli yoyote katika sampuli za taukidat, kama alivyosema Mtume, wallahi fa wallahi alladhi la ilaha ghairu. Hiyo ndiyo taukid. Au hii wa huwa as-sadiqul masduq, wa huwa as-sadiqul masduq. Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Hapa anasema taakidu al-khabar bima yadullu ala sidqihi liqawli Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa huwa as-sadiqul masduq. Faida nne, anna al-insana fi batni ummihi yujma'u khalquhu ala hadha alladhi dhakarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mtu katika tumbo la mama yake Linakusanywa umbile lake katika njia hii aliyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu yabqa nutfatan limuddati 40 yauma, inabakia ni tone la manii kwa muda wa siku 40. Waqad yaqulu qail, yaqulu Sheikh, waqad yaqulu qail hal hadhihi an-nutfa hal yajuzu ilqauha au la yajuzu? Je, yajuzu kulitupa au haijuzu? Waljawabu dhakara alfuqaha rahimahumullah annahu yajuzu ilqauha bidawain mubahin, yajuzu kulitupa nutfa hili, kulitoa kwa dawa iliyo mubah ambayo inahalalishwa kisheria. Qalu liannahu lam yatakawan insana, bado halijakuwa ni mtu, walam yujad fihi aslu linsani wa huwa damu, wala haijapatikana hapo asili ya mwanadamu nao ni damu. Waqala akharun la yajuz, lakini wengine wanasema haijuzu pia hiyo kutoa, lianna Allah ta'ala qala faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fala yajuzu an natajasara ala hadha alqarar almakin wa nukhrija aljanina minhu, haifai kufanya ujasiri kwa hii qarar makin ambayo ni hayo manii na kutoa kumtoa huyu janini kutokana na maji hayo. Wa hadha aqrabu ila sawab, ay annahu haram, ni haramu, lakinahu laysa katahrimi ma ba'da bulughi 4 ashhur, lakini sio uharamu ule uharamu wa baada ya kufikia miezi 4. Unafahamu? Kuna wanaokunywa dawa kutoa ile mimba kabla ile tone la manii halijakuwa chochote. Sasa hapa ndio wanasema, wanakhtalifiana maulama, je, yajuzu hiyo kwamba halijakuwa chochote lile ni manii matupu, si zile siku 40 za mwanzo, si nutfa, ni nutfa, ni manii. Je, pale anaweza akalitoa? Hapa ndio wanaposema maulama, wengine wanasema haifai, ni haramu, wengine wanasema inajuzu kwa sababu bado halijakuwa chochote lile, bado ni manii. Fa idha qaddara anna almar'ata maridat wa khifa alaiha fahal yajuzu ilqauha nutfa, ikikadiriwa kwamba yule mwanamke ni mgonjwa na anaogopewa madhara, je, yajuzu kutoa nutfa hiyo, hilo tone la manii? Aljawabu naam, yajuzu. Ikiwa anapima kwamba ni madhara kwake kubeba mimba, akipimwa na daktari Muislamu mwaminifu kwamba huyu atapata madhara, ni vifu, hapo yajuzu. Lianna ilqaaha al'an sara dharuriyan, hapa kulitoa lile nutfa inakuwa ni dharura kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama huyu ambaye ni dhaifu. Unafahamu? Lakini vinginevyo kama hakuna dhara yoyote, ijhadh ni haramu, kutoa mimba ni haramu mwanamke. Maswala ya abortion hata kama ni bado halijakuwa ni umbile, hii ni haramu kutoa mimba. Lakini ikiwa kuna dhara kama hivyo, amepimwa na daktari Muislamu mwaminifu kwamba huyu kwa kutoka afya yake anaweza akafariki, hapo sasa ndio yajuzu kulitoa hilo nutfa. Yaqul Sheikh Ibn Uthaymeen, hikmatu Allah azza wa jalla fi atwari aljanin min an-nutfa ila al-alaqa, hikma ya Allah azza wa jalla katika hizi marahil za mtoto aliye tumboni, kutoka nutfa, tone la manii, kwenda katika pande la damu, kisha pande la nyama. Hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakufanya moja kwa moja kuingia tu tayari ni mtu, la, kafanya nutfa thumma alaqa thumma mudgha. Hii ni hikma ya Allah azza wa jalla. Ahamiyatu dami fi baqai hayati linsan, katika faida ni umuhimu wa damu katika kubakia maisha ya mwanadamu. Wajhuhu anna asla bani adama ba'da nutfa alalaqa, asili ya mwanadamu baada ya tone la manii ni alaqa, kipande cha damu. Wala alaqatu damun, na alaqa ni damu. Walidhalika idha nazifa damu linsani halak, ikitoka damu ya mtu ikawa anatoa damu anakufa. Kwa ni asli, damu ni katika asli ya mwanadamu.
Anna at-tawra athalitha hiya almudgha, ile marhala ya tatu ni mudgha, pande la nyama. Hadhihi almudgha takunu mukhallaqatan wa ghayra mukhallaqatin binassi alquran, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, min mudghatin mukhallaqa wa ghayri mukhallaqa. Lakin ma alladhi yatarattabu ala kauniha mukhallaqa au ghayra mukhallaqa? Aljawabu yatarattabu alayha masail. Law saqatat hadhihi almudgha غير مخلقة لم يكن الدم الذي يخرج نفاسا بل دم فساد. Asema lile pande la nyama ambalo bado halijaumbwa, lau mwanamke litatoka lile pande la nyama kabla halijaumbwa, hawi ile damu inayotoka ni nifasi. Ikiwa ni kabla ya kuumba mwanadamu, damu ikitoka kwa mwanamke si damu ya nifasi, ni damu ya fasadi, anakuwa ni mustahadha mwanamke yule. Walau saqata hadhihi almudgha qabla an takhluqa au qabla an tukhlaqa wa kanat almar'atu fi idda lam tanqadhi alidda, lau lianguka ili pande la nyama kabla ya kuumbwa na mwanamke huyu alikuwa katika eda, eda inakuwa bado haijamalizika. Liannahu la budda fi inqidai alidda an yakuna alhamlu mukhallaqa, lazima kumalizika eda kuwa ile mimba tayari imeshaumbwa, akizaa pale ndio eda itakuwa imemalizika. Wala budda lithubuti nifas min an yakuna alhamlu mukhallaqa, lazima kwa kuthibiti ile nifas iwe ile mimba tayari imeshaumbwa. Na kabla takhliq yahtamilu an takuna qit'ata lahmin faqat, kabla ya kuumbwa inawezekana kuwa ni kipande cha nyama tu, walaysat adamia, si mwanadamu. Wazi hadha kalam. Sheikh dhakara fawaid kathira yablughu 17 faida, taja faida nyingi, lakini naktafi bihadha, wallahu a'lam.